Matara, naoa Matara, Matara, naoa Matara.
Mzee, mbona unalala tu? Habari yako?
Bana, mimi nashukuru.
Za masiku.
Ah, salama.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba. Umefika muda huu hapa?
Ah, hapana, ndo kwanza nimeingia hapo mzee wangu. Ndo kwanza nimeingia.
Baka kupe
Haina shida.
Ah, hapo. Ah, sana wewe. Ah, kumbe vile vile umeposema ndio vile vile. Eh? Karibu. Karibu. Karibu mzee wangu.
Za hapa mzee.
Bana, mimi nashukuru.
Ndio.
Nashukuru alhamdulillah. Jambo. Naam.
Na mzee.
Karibu.
Asante mzee wangu.
Naam.
Sasa mzee wangu, kama ulivyonishauri na ile wazo lako nimelifanyia kazi. Mimi kama mimi nimeamua kuongeza mke wa pili.
Sawa ndugu wangu, umefanya jambo la maana sana, maana hata dini yetu imeruhusu kuoa wake hawa wanne, ruhusa.
Na
Sasa ile mwanamke mwenyewe au mchumba wenyewe ushapata,
kwenye swala la mchumba mzee bado sijampata. Sijampata.
Bado kichwa kinawaka moto.
Bado.
Sasa sipate tabu, hiyo swala ya simu. Nasikia kama unataka mtu kapanuka panuka hivi kidogo ana miepsi, bwana namba 8 wewe. Ukitaka mtu kabinuka namna hii wewe. Wewe usiwe wasiwasi, tabu usiwe nayo. Ndio maana kakwambia huo mzigo niachie mimi.
Sawa mzee. Katika hilo swala la ushenga mimi nakuachia wewe. Maana mzee wangu mimi wewe nakuamini na imani utanifanyia kitu kizuri. Usiwe na wasi katika hilo.
Maana vijana anasemaje? Kapigaje pigaje hapo nitakupa data.
Yaani mzee wangu wewe ulivyo dada yako wewe.
Sijipo. Baada ya wasiwasi. Ili jukumu niachie, wewe nenda, jibu utakuja kulipata. Safi kabisa.
Sawa, mzee mimi nakuamini. Kwa hiyo mimi nisipoteze muda.
Ndio.
Acha nikazunguke zunguke. Ili mradi niweze kukuongezea nguvu uweze kulitekeleza hili jambo.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie.
Mimi wewe rafiki yangu.
Toka kipindi kile baba.
Na ndio maana huwa nakuamini sana. Yaani katika majambo langu mimi kuja kupata ushauri kwako, yaani sijakosea kabisa. Yaani sijakosea.
Umelenga.
Yaani sana.
Mambo yote yanakuwa yananyooka.
Basi acha niende bwana.
Asante.
Asante bwana.
Waje. Ya Mungu. Kijana ubaya kufurahisha sana. Anataka anajaza wake. Tele tele. Hii mizigo ka. Tena kazi.
Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida, kama kawaida.
Shwari. Yaani bora ndugu zangu tulivyokutana. Nina jambo nataka niwaeleze.
Lipi tena hilo? Maana leo ushima jambo wewe.
Yaani Wafele, nimefikiria kwa makini sana na nimeamua kufanya maamuzi ya kiume. Naongeza mke wa pili.
Yaani bado yache matatizo, unataka ongeze tena mke wa pili yote tena matatizo.
Sikiliza Kimwaga. Unakumbuka Shamte alitufuata mara ya kwanza? Na wewe mwenyewe ndio kamshauri aende kwa yule mzee. Sasa leo vipi tena? Shamte, endelea.
Sasa kama nilivyoeleza mwanzo, nimefikiria kwa makini, nimeamua kuongeza mke wa pili. Na nimepatia ushauri wa mzee Jongo, ni bora tu niongeze mke. Hakuna jambo jingine.
Mimi sikushauri kwa hilo. Yaani inabidi sasa yaache matatizo yale, unataka tena ongeze tena matatizo. Yaani sasa hivi unatakiwa uwe single, uwe bachelor. Yaani ndio hivyo tu ndugu yangu.
Hamna bwana. Shamte, wewe oa. Mimi nakuunga mkono mpaka mguu. Wewe oa.
Ukioa yule mwanamke wako yule mkeo, akimwona mwenzake atajifunza, jeuri ataacha. Wewe oa.
Kweli kabisa unachosema kweli. Basi ndugu zangu,
Hamna shida, jambo la heri hilo. Hata ukikosa mshenga mimi nipo hapa.
basi haina shida, tuombeane dua tuweze kufanikisha na jambo liende kwa haraka bwana.
Poa, inshallah. Inshallah.
Bwana Kimwaga, na kutegemea katika hili.
Inshallah.
Mimi kwenye mpunga nitakuwepo mtakuoa.
Kama mnavyofahamu mimi sina ndugu mwingine zaidi ya nyinyi bwana.
Basi imeisha hiyo.
Nawategemea kwa 100%
Imeisha mzee.
Tutoke tena.
Haya bwana mtakuoa.
Basi sawa. Basi tutawasiliana.
Ala. Haya, bali hodi.
Karibu.
Ah, sawa.
Karibu, karibu.
Sawa.
Karibu sana.
Ah, mama. Kumbe nimekuja na mguu mzuri, kuja tu huko. Naam. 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 Habari za siku nyingi.
Salama, shikamoo.
Marhaba, salama.
Wazima.
Ah, nzima tu, alhamdulillah.
Tunashukuru Mungu.
Vijana wote hawajambo.
Hawajambo.
Bwana, usipoteze muda. Bwana, mimi nimekuja, mimi mzee Jongo. Mimi nimetumwa na kijana mmoja anaitwa Satu. Naona? Yaani kiwastani mimi kama mchenga wake. Sasa sasa mzigo huu huo.
Kwa barua mwanangu mimi Subira. Ya mwanangu mimi Subira, watu mtaani alikuwa anaongea kwamba Subira hawezi kupata mume, Subira sio kitu gani kitu gani, maneno kibao. Leo mwanangu ametoa barua.
Alhamdulillah. Kumbe alikuwa anaongea mengi eh?
Haya, nimefurahi sana mzee Jongo.
Naam. Sasa
Mwanangu kupata mchumba. Asante Mwenyezi Mungu nakushukuru, alhamdulillah.
Usijishukuru mimi, yeye aliona. Sasa mimi bwana nakwenda zangu, nitakuja kupata majibu.
Mimi nashukuru babangu mzee Jongo, karibu sana.
Naam. Naam.
Sawa, barua imefika.
Naam.
Kwa hiyo jisikie kama uko nyumbani.
Bwana.
Kwa kifupi mambo hayatakuwa mabaya.
Asante mama.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, karibu.
Haya bwana.
Haya.
Kumbe mna nyumba kubwa kabisa.